Simba Sport Club tayari wamekwisha kutanguliza mguu mmoja mbele katika kutinga kile ambacho wanapaswa kukitinga, nikiwa na maana kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuichapa Orlando Pirates bao 1-0 nyumbani, na sasa imeanza mipango ya kwenda kumaliza kazi Afrika Kusini huku ikitamba kushangaza umma. Simba inahitaji angalau sare tu kule kwa Madiba Jumapili hii, na tayari mipango ya kuhakikisha inakwepa mitego yote na kupata matokeo yao imeanza kufanyika mara tu ya mchezo wa juzi kumalizika. Tunafahamu kwamba Simba walikaa kikao kizito kujadili mambo mbalimbali kuhusu mechi hiyo ya marudiano, ikiwemo mipango ya safari ya timu na kuafikiana kuanza kuondoka siku ya leo Alhamisi. Kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin aliondoa wasiwasi kwa mashabiki wake kuhusu mechi ya ugenini, huku akiwataka kujiamini kwani tayari amewasoma wapinzani wake na ataanza mipango ya kuwabana nyumbani kwao. Tuna nafasi kubwa ya kufuzu nusu fainali, tunapaswa kufurahia ushindi huu kwani ilikuwa muhimu kushinda kuanzia Jumanne mpaka ya leo. Tunapaswa kutangazia mazoezi kuhakikisha tunajipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya marudiano ya ugenini, alisema Pablo mara baada ya kutafuta mazungumzo naye na kusema walikwisha kuanza mazoezi kuanzia siku ya Jumanne kujiandaa na mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 24 Aprili mwezi huu wa 4 na mwaka 2022 pale South Africa. Na wapongeza wapinzani wetu kwa mchezo mzuri, walikuwa bora lakini tulikuwa bora zaidi yao. Nadhani mechi ijayo itakuwa ngumu, lakini tunaenda kujipanga kupata matokeo rafiki na kusonga mbele zaidi. Kikosi cha Simba kinafurahia kurudi kwa nyota wake wawili, beki Joash Onyango na kiungo Sadio Kanouté ambao walikosekana mchezo wa juzi kwani walikuwa wanatumikia kadi za njano. Hata hivyo, katika mechi hiyo ya marudiano Simba itamkosa winga wake Bernard Morrison ambaye haruhusiwi kuingia nchini humo kulingana na makosa aliyofanya miaka iliyopita akichezea Pirates. Nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekuwa akiongoza Simba tangu kuumia kwa nahodha mkuu John Raphael Bocco ameeleza kuwa wapo tayari kupambana ugenini na kufuzu nusu fainali. Tulihitaji ushindi nyumbani na tumeupata. Hii ni faida kwetu licha ya kwamba tumeshinda kwa bao moja tu. Tutaenda kwenye mechi ya marudiano tukiwaheshimu wapinzani, lakini tunaamini tutaenda kucheza kitimu na kuhakikisha tunapata matokeo yatakayotufanya kufuzu hatua ya nusu fainali. Tshabalala ni kiungo Jonas Mkude pia ana hili la kuzungumza na kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa bao hilo moja la nyumbani, lakini kazi bado ni kubwa kwa kuwa tunaenda kumalizia ugenini. Lolote linaweza kutokea, ila sisi kama wachezaji tunahakikisha tunajipanga kupata matokeo ili tuvuke hatua nyingine. Beki Shomari Kapombe ambaye alifunga bao hilo kwa penalty amesema kwamba mechi ilikuwa ngumu pande zote. Orlando ni timu nzuri sana, ulikuwa mchezo wa akili na mbinu, ila kwa ushindi huo ni faraja kubwa kuelekea mchezo wa marudiano. Haya yalikuwa ni maongezi ya wachezaji mbalimbali wa Simba na kocha wao mkuu Pablo Franco Martin mara baada ya kuweza kutazamia kile ambacho wameweza kukifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia wakiwa wana matarajio makubwa ya kuleta matokeo mazuri ambayo yatawafanya Simba kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku wakiwa na mwelekeo mzuri zaidi katika mashindano hayo. Simba wanapaswa kuwafunga kule South Africa, lakini pia wanapaswa kutokuruhusu bao lolote kutoka kwa klabu hiyo, na hata wakiliruhusu basi wapate nafasi ya kulirejesha ili kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Pablo Franco Martin anapaswa kuja na mbinu mbadala ambayo itawafanya wachezaji wajihisi katika sehemu ambayo ni sahihi na wakae katika nafasi ambayo itaweza kuwasaidia. Simba wanapaswa kupunguza pressure, wanapaswa kurekebisha makosa ambayo waliyafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kutokuruhusu bao lolote kuweza kutinga katika nyavu yao yoyote ile kwa namna yoyote ile. Mabeki wanapaswa kupambana zaidi, lakini pia tukiwa tunamzungumzia Aishi Salum Manula kutokuruhusu nyavu kuguswa hata kwa sekunde moja. Hiyo inaweza kuwasaidia Simba Sport Club kutinga katika hatua ya nusu fainali. Kubwa kuliko ni CEO wa Simba amehakikisha kwamba ukubwa na wanahitaji nguvu kubwa sana kuweza kuwekewa mabodyguard ambao wataweza kuwasaidia Simba kupata kile kilicho bora zaidi. Endelea kututazama na kutufuatilia popote pale ambapo unaendelea kutusikiliza.